Nilifika kwa geti yako usiku.
Ukazuiwa na nani?
Hakuna, nilimwona akitoka hiyo usiku akienda.
Hiyo ni uongo hiyo.
Mimi kwa akili niko zile.
Ho. I hope mzee sasa hivi umeweza kufurahia kwa sababu mke wako ambao ulikuwa unasema nitengenezee mke wangu, mke wangu ameweza kutengenezwa, na I hope sasa hivi unafurahia. Haya mzee, najua mimi sitaki nitoke kwa mada ambayo ama kwa ile lengo ambayo sisi tumekuja kufanya nini, kuongelea. Na vile unajua vile nimewaahidi ango ya huyu kijana anakuja, na kuna ukweli ambao imejificha, na huu ukweli nataka ango aileta hapa sasa hivi na tuweze kuizungumzia na wewe. Unajua hata wewe kuna mambo ingine wewe mwenyewe huko unajua.
Mm? Yes. Mhm.
Unasema mke wangu, mke wangu, mke wangu, kuna mambo anakufanyia hujui.
Mhm. Mhm.
Kuna jambo alikuwa anatenda wewe hujui, ama kuna jambo ambalo ulikuwa unamtendea yeye mwenyewe hajui.
Mm, yes. Oh, daktari. Very
Ni sawa, umefanyia familia vibaya, umefanya wangetengana na mtoto wake. Sasa hivi kama sio mimi nimeingilia kati, mama angechukulia aje mtoto wake?
mad.
Mama angechukulia aje mtoto wake? Na mimi nimekuja kuambia ukweli. Ngoja anga akuje. Anga anakuja. Si hata ango ndio huyu nilikuwa namwambia. So mmoja muone mambo vile iko. Songa hivi kitu kidogo. Ndio anga apate nafasi ya kukaa. Hata anga atakaa hapa.
Huyo boss ameingia.
Kuja. Kaa hapa tu. Haya. Sasa ndio muelezee vile mambo ilikuwa na vile mmepata story vile imeendelea. Sasa mzee mmenyamaza. Mkiwa na mke wako hapa akiwa ametengenezwa. So ango niambie.
Simuongee.
Hakuna kunyamaza, tumenyamaza.
Ni nini?
Sasa umekuwa na nguvu ya kuongea.
Eh, si mmekuwa hapo mnatutupia tupia maneno tukiwa na mzee wangu.
Okay. So you have mouth to talk.
Vile unaona hawa hivi. I think mama kidogo, I think mimi
Talk.
You don't care.
ndio hujui hapa.
Yeah, we ni najua.
Mimi nimekuja hapa kusaidia huyu mama kupata haki yake.
Huyu ali.
Hiyo swali yote mimi nimeweza kujua na nimeweza kumfafanulia. Na nimeweza kumwambia ni kipi ambacho kilitendeka yeye mwenyewe kwenda kulala na kijana yake.
Mhm.
Already wamesha samea kwa kijana yake na nimesha wafanyia tapiko fulani.
Okay.
Na tumeshafanya tapiko ile wasee wangefaa kufanya. Ndio mimi ni mzee najua hayo mambo. Na Mungu mwenyewe amenibariki na uwezo wa kufanya jambo mzuri wa kusaidia watu. So mimi niko na uwezo wa kuangalia kitu,
Ukaangalia ukaona.
wa kujua kitu ambacho vile kinatendeka. Na vile nilifika hapa niliangalia, nikaona vile huyu mzee na huyu msichana walikuwa wanatesea kijana pamoja na mama.
Oh.
Na kuna vitu ambazo walikuwa wamefanyia kijana. Hata mama akiwa huko kuna kitu ambacho walikuwa wamemfanyia.
Mama huyu ama huyu?
Yule
Oh.
Huyu
vile
This one.
nimepewa.
ukiona hawa wawili,
Charm woman.
Are you charm?
tunaona msichana ameweka black juu, mzee ameweka black chini. Ni kama wameambiana
Ya macho.
ile ya uchawi. So ukiangalia huyu msichana hapa sio msichana mzuri.
Na nimekuwa nikikushuku sana wewe.
Unashuku nani?
Mm-hmm.
Unashuku nani?
Sasa nilikuambia ujichunge sana na huyu.
Ajichunge na nani? Nani?
Okay, sawa.
Jichunge na usi mtu mzuri.
Endelea.
So mimi nimeweza kufafanulia kijana, nimeweza kufafanulia mama vile mambo yako.
Mhm.
Nikamwambia ukweli vile wamefanya haya mambo ambayo kijana alitumia kukudate, ndipo mzee na huyu msichana wapate pesa yako. Na vile walifanya kijana hakuwa anajua kama wewe ni mama yake, na wewe hukuwa unajua kama huyu ni mtoto wako.
Mm-hmm.
So mambo ikaenda hivyo, lakini nikatengeneza mambo na kila kitu ikakuwa sawa. So nilikuwa nimewaambia ango kuna ukweli ambao atakuja kuongea, ango ya kijana, na already wewe mwenyewe umefika. Na kama sijakusimulia story yote, lakini umesikia kwa ufupi hapo vile mambo ilikuwa.
Na huyu msichana yeye ndiye alikuwa amepanga hiyo njama ya kwenda huyu mama akaweza kunyang'anywa pesa na kijana yake.
Ndugu yangu. Oh, asante sana.
Naitwa Daktari Mkali.
Mkali, asante sana. Nimekuambia uchungane sana na huyu.
Achungane na nani?
Si nimekuambia we madam.
Mimi bibi yake bana. Who is your madam here? Look at you.
We, uko na bahati sana hatujawekewa sumu kwa chakula. Wewe. Nimekuambia mara ngapi?
Si unaona hawa walikuwa wanapanga kukuroga by the way, ni vile sikutaka kukuambia.
Wewe umeambiwa nilikuwa hapa. Umeambiwa nini? Umesikia mahali nimetajwa jina? Na nilikwambia kabisa vuta hii.
Ambia mzee jinsi umekuwa unapanga kumaliza, usiniingize hapo.
Nilikwambia vuta hii. Haukusikia, ukasema niko na wivu. Sikia, ndio hiyo.
Wivu gani anajua vile anataka kukufanya.
Si bibi yako si yako sawa?
Anajua.
Si uko sawa na mimi?
Eh?
Mzee, utakufa vibaya.
Hiyo ingine.
Unajuaje?
Takufa na nini?
Huyu.
Ama siku hizi wanawake wanakula watu.
Ama hata haujaamini huyu. Okay, tuseme hauniamini mimi basi. Hata daktari haujamwamini.
Unajua cha ajabu ambacho sijakwambia.
Amini daktari wa kienyeji.
Huyu wacha daktari aongee. Ni nini?
Najua huyu vile unaona sasa hivi huyu kijana na huyu mama ndio wamekuja kumsaidia atengenezwe, hakuwa anaongea. Mimi amekuja kuniletea kielele,
Hata wange hai. Hakuwa anaongea.
nikamweka pupu.
Huyu ungeweka kabisa.
I will tell the truth.
Unaongeweka kabisa.
Now I'm talking.
Mute, mute.
Unaweza rudisha hiyo?
I'm not muting.
Naweza?
Tafadhali.
I mute.
Anyway, you were saying something. You were saying something.
Najua, acha nikwambie ukiwa umeniona vizuri. Huyu vile unamuona hivi sasa hivi, eh? Hakuwa anaongea. Amekaa kama 2 hours, 1 hours bila yeye kuzungumza jambo lolote.
Hiyo ilikuwa mzuri. Hiyo ilikuwa tu mzuri. Nini?
So unaweza uliza kijana wako hapa na mama ndio wamesema wamemhurumia juu hata yeye kuna mambo ambayo ameyaficha, anafaa kuongea, atengenezwe ili akaweza kufanya nini,
So you can lie. I know you.
Aongee. So that she can talk.
azungumze. Na wewe vile umefika hapa, kuna jambo ambalo na hata wewe unafaa kulizungumza. Kuna ukweli fulani ambao wewe mwenyewe unaujua. Nikikuuliza, wakati ambao ulikuwa unakanya kijana ajane ku date huyu mama ni mkubwa, kuna mambo ambao wewe mwenyewe ulikuwa unamwambia, lakini kijana alikuwa anakusikiza.
Aha. Ai, wapi?
Najua ni mbona kijana hakuwa anakusikiza.
Si ni kichwa ngumu tu ya vijana siku hizi akiona mapenzi. Alafu alikuwa na pesa huyu.
Wacha kusema ni kichwa ngumu ya alikuwa ameona pesa. Kijana hata pesa ambazo alikuwa anatumiwa, pesa zilikuwa zinaingia kwake, lakini hakuwa anatumia. Lazima hawa wasenzi, unaona hawa ng'ombe wawili,
Hii inafanya nyasa nyasa na mdomo.
We, usituite ng'ombe.
hawa ng'ombe
Madam, madam.
My dollars.
Si,
Eh?
Akiongea unasikiza.
usituite ng'ombe.
Unatuita ng'ombe? Tumekuwa ng'ombe sasa?
Unaita akina nani ng'ombe?
nini mang'ombe.
Tumekuwa ng'ombe ya miguu nne?
Akina nani? Mimi si ng'ombe.
Ai, umepotea, umepotea wewe.
So kitu iko so kuna venye walikuwa wamefanya kijana pesa ingie kwake,
Amemkoroga koroga ama
walikuwa wamemkoroga, pesa ikiingia kwake anawatumia. Akishawatumia ndipo wao wataangalia kama watampatia 1,000. Tuseme imeingia kama ni milioni 1. Kwa milioni 1 wewe utapatiwa 1,000.
Ai, aje, aje.
Na imagine hiyo pesa wewe ndio umeomba imepitia kwako.
Ngoja nikuulize daktari, wajua jana na wewe unyamaze.
Alikuwa mtoto. Hajui kuhesabu pesa.
Wewe jana
Stop talking too much, woman.
Hujui.
What is wrong with you?
nikiwa hapa nikasikia historia venye na wewe pia unyamaze.
Stop talking.
Venye story ilikuwa ina pesa inakuja ina, nikauliza kijana, mimi tumeishi na wewe. Tuko na deni kwa mama mboga kwa kibanda. Tuko na tokens hatujalipa. Hii pesa yote ulikuwa unafanyia nini? Kumbe ndio hata yeye hakuwa anaipata.
Hapo anaipata.
At your age unategemea huyu mtoto. Are you even serious with yourself?
Sasa hebu sasa nyamaza tu.
Juu nimemtegemea tangu nianze kumlea.
Unasema uko na deni kwa mama mboga.
Hebu nyamaza tu kidogo, tulia. Hebu angalia vile huyu kijana wako hako. Na angalia huyu kijipsi kijipsi hapa na mzee vile wako wamejaa.
Na si mzee ameniweka vizuri, sasa mimi nitakataa akiniweka vizuri shwari.
Angalia. Na hiyo pesa yote ilikuwa
It's not an offense to eat people's
Mimi nakula mali ya mzee
inapitia kwa nani?
money. It's not an
wangu.
Eh?
offense to eat people's money.
Huh?
Daktari, unaweza
It's not your sweat.
Now, money.
nyamazisha hata huyu pia?
Is this mama I ask for money?
Najua huyu ndio mama ambaye amenipatia hii kazi.
Kweli kweli.
Kwa hivyo ni client wako eh?
Na nikiweza kunyamazisha kuna mambo ambayo hataweza kuniambia.
Hata sawa.
Kwa hivyo hata akiongea vibaya wewe unaitikia tu.
Tafadhali, wakati mkubwa naongea, unaacha tunasikiza, eh? Naelewa uko na hasira.
I'm feeling so bitter because of her. Every time she talks, I feel bad.
Oh.
I send my money, my sweat.
Wewe unaniuliza vipi kama naweza tegemea kati yako na mimi? Nani ametegemea huyu?
You. Of course, you. Uko na deni kwa mama Kidogo.
You know this, you have guts.
Eh?
Uko na guts wewe.
Uko na deni, hujalipa token. Huoni huo ni mtoto, unamwambia kulipia hizo vitu.
Ah, mkubwa.
Wewe huwezi amka ukafanya kazi ulikuwa mtegemea.
Ulifanya kazi gani wewe?
Ha? Mimi nilikuwa nafanya.
Gani?
Umeona property zangu?
Hiyo ni kufanya mzee yako.
Oh,
Eh?
Nasema kazi gani umefanya?
which property?
Which property?
Mimi
Which property?
Clap for you.
mwenyewe jinsi nilivyo niko kazi.
Which property? Do you have property yourself?
Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi jinsi nilivyo niko kazi. Wewe amka enda mjengo.
Endelea na kazi.
Okay.
So vile nimekuelezea hivyo ndio hivyo ilikuwa. Huyu msichana vile unamuona hapa, na hiyo kitu vile niliingia hapa niliambia mama. Unajua mimi ni mtu ambaye nimepotea nguvu zangu na Mungu.
Yeah, kweli.
So nguvu zangu vile niliingia hapa mara ya kwanza zilikuwa zinakataa.
Haziambatani.
So wakati niliingia hapa nilikuja kujua huyu
Lakini wewe uchunge ndugu yangu, danganywa tu.
ni mshirikina kubwa. Ni mtu mwenye anafanya mambo ya giza.
Lakini ujue wewe ndugu yangu. Waambiwe chochote
Mambo ya
Giza na mwangaza hazipatani.
lakini ujue wewe ndugu yangu.
Na ukiangalia huyu mzee kuna vile amekorogwa huyu mzee.
Na
Unajua of the end,
Yes.
nimekuwa nikishuku huyo.
Yes.
Unajua huyu mzee.
Yes.
of the end, acha nikwambie kitu moja.
Mbona mwasikia
Yes,
This
wivu na bibi
nini?
woman.
yangu?
This woman.
Huyu mzee,
Yes, nini?
Charms.
Nini?
Mbona mwasikia wivu na bibi yangu?
Everyone is saying you are using charms.
Ungekaa hapa Kenya uchunge bwanako.
Eh?
Everyone is saying you are using charms.
Wapeleka miguu wapi?
It's okay, ni sawa,
Naenda
Ai.
it's okay, it's okay.
kustruggle, struggle, struggle.
Ni nini inauma nyinyi?
Struggle hapa Kenya.
Ni sawa, ni sawa.
Hadi ungeenda huko.
Kati yangu na
Unajua ukiangalia hata huyu
Taking
bibi yangu.
mzee,
care of your man and you still
Nini inauma nyinyi?
mzee si unyamaze kwanza.
complaining.
Sasa ukiwa na pere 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 kama mtoto mdogo,
Ndio
We
unataka unyonyeze
ninyamaziza
heshimu mzee wangu,
maziwa?
niwekelee maneno.
we heshimu mzee
Ah
Unataka unyonyeze maziwa?
wangu, we heshimu mzee wangu.
ah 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 ah.
Utaacha kusema mzee wako hapa.
Ah ah.
Na this is my man.
Mimi miaka.
Si ati muninyamazise, ah ah.
Huyu ni mzee wangu.
So hata vile
Umemaliza. Juu hata mi kuna kitu niko nao,
Hapana.
I change.
nimekuwa nikishuku na inaniuma.
Nobody is interested with mzee wangu.
Eh.
Nobody is interested.
Ah.
Kuna kitu nimekuwa nao kwa roho na inaniuma.
Don't want to hear nonsense.
so
So ukimaliza
Hatungekuwa hapa kama mko interested.
mzee na wewe msichana. So nitawapa muda nyinyi muweze kuzungumza jambo ambalo mimi nilikuwa nazungumzia.
Niite mzee na bibi yake, wacha kushinda unanitaita msichana na mimi ni bibi yake.
Msichana wa shule.
bibi ya nani?
Wewe ng'ombe utanyamaza.
Who cares?
Hii si msichana wa shule,
Who cares?
Yeah.
Bibi yake.
bibi yangu.
My hubby.
Bibi yake, look at her.
Ha?
Bwanangu ananijali.
Shame. Shame
Ha?
Unajua una wa kukujali.
on you. Eh,
Wewe kaa hivyo.
Alafu
okay.
Mimi niko na bwana
mwasikia wivu.
Umemaliza hata mimi.
Eat him. Food.
Madam.
Wewe na hii kinyangalika.
Wewe.
This woman is having big mouth. She's not even supposed to talk, Daktari.
Yeah. Ebu let me
She has done a lot of mess in our family.
Mami usijali, kila kitu itaenda kwa sawa.
Yes.
Unajua kwa kuwa ango tumemleta hapa
She's siding
Mm.
na ako na jambo ambalo la kuzungumza.
with them.
Wacha tumpe muda na yeye azungumza, tuambie jambo ambalo.
Yes, keep quiet.
Sasa asanteni. Kwa vile jambo ile kubwa kabisa imetuleta hapa, tumesaidia kupata suluhisho. Lakini mi bado niko na kitu inaniumiza roho. We mkubwa, kwa kutumia nguvu zako hizo, huyu madamu huyu mi nimeshinda kabisa nikimshuku. Unajua kuna siku fulani, huyu ni ndugu yangu kabisa. Wewe si unajua ndugu yako? Huyu ndugu yangu anakuja saa 6 mchana tukiwa kazi town na kaptura ka short na slippers. Hao ni shida, hajaifanya kitu kama hiyo. Mi nikadhani labda hiyo siku huyu ako naye. Unajua kuna pia vile saa zingine unaamka unasema leo nataka kuwa free with my clothes and stuff. Haikuniingia mzuri. Siku ingine napata saa 6 usiku, mzee ako hapo nje. Nashindwa, na hii baridi yote uko nje kifua tupu ni nini?
Nikichukua hewa.
Na kwa vile unaona hivyo venye ameniambia ndo venye aliniambia, ikabidi sasa nianze kufanya mauchunguzi uchunguzi. Kuna siku moja nikamfuata huyu, kwa vile hata mi nimekuwa sasa nikianza kufikiria na huyu ndugu yangu vipi na vipi, nikapata huyu anaenda na huku, kuna mahali ingine na hapo kwa estate yetu, akiingia hivi so makorido ni mingi, akikuachana kaa 5 meters huwezi jua ameenda wapi, na nimemwona zaidi ya mara tatu
So si
Mbona hujai uliza hiyo mara yote tatu?
na ni usiku, na hii kichwa ngumu
nimekuwa spy.
I just keep quiet.
naulizwa nini?
Nani ya keep quiet?
Sasa mimi nashuku huyu msichana, kwa sababu sasa hata heshima imepotea.
Ai.
Nashuku uko sure huyu ndio mwanaume wako pekee?
Msichana mabibi yangu.
Uko na shida jinsi tulivyo hivyo?
Si unaona hata ameshindwa kujibu.
Me am okay.
Uko na shida?
Mzee, you are okay.
Wachana na hawa. Me am okay.
Mimi nashuku huyu madamu huyu.
Punguza mdomo. Huu mzee wangu niko naye peke yake.
Huyu ni
Eh? Punguza mdomo na ushughulike na ujaribu ushughulike na biashara zako, achana na za kwetu.
Just shut up. We don't want to know about mzee all the time. Mzee, mzee. What's wrong with you?
Sisi tuko sawa.
What is wrong?
kati ya wewe
Wewe ndio unafanya hii ndoa inakuwa na mambo mengi.
Let the uncle talk.
we mada, kati ya wewe na mimi hapa ni kwa kina nani?
Hapa ni in fact, hapa ni kwangu.
Check, unaweza mnyamazisha tena?
Sawa? Wewe ndiye mgeni.
Kwa vile nimemfuata zaidi ya mara tatu.
Hapa ni kwetu. Ha?
Nashuku kabisa ama hakuna mtu madam, utatusaidia. Hata wewe utatusaidia.
So acha kwanza nikuulize. Vile ulikuwa unamfuata kwenda kwa estate ambapo mahali ambapo mnakaa. Alikuwa anaenda kufanya nini wakati umesema ulimuona mara mbili mara tatu? Ulimuona akifanya nini haswa?
Sasa ilikuwa hivi, nimewaambia two instances only, lakini zimekuwa mob. Mahali nimeshuku brother yangu ametoka from the normal way.
Mm.
Sasa mi nikasema kuna kitu inafanyika. Ipo siku, unakumbuka nikikupigia simu ati nakuja tuonane na sikukuja. Masaa kama saa 3:30.
Mbona hukuja siku hiyo kama ulikuwa na ukweli?
Nilifika kwa geti yako. Nikamuona akienda.
Nani alikushika?
Nilifika kwa geti yako usiku.
Ukazuiwa na nani?
Hakuna, nilimwona akitoka hiyo usiku akienda.
Hiyo ni uongo hiyo.
Mimi kwa akili niko zile saa hii, saa 3 usiku, huyu anaenda wapi?
Kama ingekuwa ukweli ungeniambia.
Sasa hapo ndo ikabidi nimemfuata.
Mwambie na kuanga na kitu
Mm.
Sasa hai mzee.
inaitwa freedom. Mwambie hivyo.
Ah, let
That's obvious.
Niko na
the uncle talk the
Mzee.
freedom ya kutembea anytime I want.
truth. You don't want to hear the truth. That is why you are so bitter.
Sawa? Wewe ndio umekuwa unanispy, yeye anispy.
Ah.
Na yeye haoni shida yoyote.
Let uncle talk.
Sasa madam, unaona venye nilienda kumuona ndugu yangu.
Okay.
Sasa ile harakati kwenda kumuona, sikupania kumchunguza yeye.
Okay.
Ila hata wewe unashindwa ndugu yangu, wewe mwenyewe ni mtu mkubwa. Labda umeoa, labda uko na familia, uone ama uko na ndugu, uone bibi ya ndugu yako saa 3:30 usiku kwa giza
Na hiyo kibarua yote ulipewa na nani ya kuchunguza mimi na bibi yangu?
That's wrong.
anaenda wapi?
Nisha kuandika askari akunichunguza.
Kwanza utafikiria ako safe ama hayuko safe. Alafu tena ya pili, instinct ya pili mimi ilikuwa ama kuna mtu anaonaga kisirisiri.
Ama ni
It's true.
Umekuwa bodyguard
kazi ulikosa kufanya ndio uwe
It's true.
na
Sasa mimi
ukinichunguza.
sikujua.
nimeileta mbele yenu kwa vile leo ndio ile siku tunasawazisha kila kitu.
Mm. Mm, yes.
Nimeileta mbele yako, wewe tumia nguvu zako, na nimeileta mbele yako wewe as the neutral member kwa hii place.
Yes. Mm.
Tafadhali, mimi kwa mapenzi yote nilionayo kwa familia yetu na ndugu yangu, na amekataa, ila kwa ile mapenzi yote nilionayo na uzuri wote ambao kwamba naupania kwa familia yetu, naomba mtusaidie. Huyu mwanamke huyu na hii mdomo ndefu
Mm.
Usimuite
hii,
Yes.
mwanamke, muite bibi yangu.
Very big mouth.
wewe hauna bibi hapa,
Very big mouth.
Bibi yangu huyu.
hii ni mali ya jamii hii.
Kunipoint.
Where were you going at night if you are genuine?
Bibi yangu.
Mzee yangu, mzee yangu
Hebu tulia. Unajua
Bibi yangu.
all the time. Mzee yangu.
mama, utaamua kutulia.
Unatoka tu kwa nyumba ukuje ufuate bibi ya mwingine. Bwanake angemfuata.
Tulia, tulia kwanza.
Umepata kazi ndio maana huwezi kalipa hata boga.
Bwana umekoroga hapa.
Ukweli inauma.
Sasa wakati ulimkuta hiyo saa 3:30, nini ambacho kilifanyika ama nini kilitendeka?
Mm.
Ndio nimekuambia kama ikafika mahali nikamfuata pole pole bila kujua, kwa sababu mara kwanza nikafikiria ama ataweza umizwa. Unajua mara kwanza haushuku kuna kitu, ukasema ama ni mzee wake amemtuma na labda anaenda na mimi najua mtaa yetu sio safe.
Mm-hmm.
Nikasema wacha nifuate huyu na nyuma ikue.
Mm-hmm.
Tukapita tukapita, nikasema ai, hapa tushapita hata maduka. Huko anaenda wapi? Akaingia kona fulani hapo, ikaenda akapotea. Siku ya pili natoka kazi, hata sikuwa na nia na yeye, nikampata hapo hapo.
Mm.
Mimi nikienda kwangu nikampata hapo hapo. Kwa hiyo
Yaani huna kazi, ni kazi yako ni kunichunguza tu.
sasa huyu hata sikii.
Anachunguza bibi yako. Ama ako na nia gani by the way?
Unasikiza?
Mm.
Huyu
Uko na nia gani kati ya hiyo, kati ya nini?
Unajua huyu kuna kitu anaficha.
Ai ai ai.
uko na
Atatuambia tu saa hii.
Ndugu yangu uko na
akili vizuri.
Hiyo nia uko nayo utatueleza.
shida. Ndugu
Sasa mara ya
Utatuambia,
yangu uko na shida.
pili mimi nikaenda shughuli zangu, unaelewa?
utatuelezea.
Kutoka hiyo shughuli yangu
Toka mko.
kutoka shughuli zangu nikienda nikaona huyu. Sikuwa nimepania kumchunguza tena. Nikaenda ile kupita tu naona yule anakaa mtu. Unaona pale pale alivyoingia.
Hiyo hiyo. Na tena ni usiku masaa ile ile. Nikapigia ndugu yangu nikamwambia, niko mahali naelekea kwa nyumba, imekuwa ni siku mingi hatujaonana, hebu nipitie angalau tujuane, unajua kujuana hali ya kifamilia. Akaniambia hata siko home, nimetravel kidogo. Nikasema sasa huyu, ile siku ya kwanza alikuja na mzae alikuwa home. Hii siku ya pili anaenda na mzae ametravel. Ni wapi huku anaendaga? Hata we unaweza shuku saa 3 usiku na nusu labda.
Yes, charms.
Sasa mara ya tatu mi nikaamua. Mara ya tatu tulikuwa naye, tulishinda the whole day. Tunapiga stori zetu, familia ya nyumba, nini nini.
Inaonekana akili zako ziko free sana. Ikiwa kazi yako ni kunichunguza, inaonekana uko free sana kwa ajili yangu.
Mzee sikiza. Mzee sikiza. Ikafika nikatoka kwa ndugu yangu.
Ulimwandika? Huyu kijana mbaya sana babe.
Nikatoka kwa ndugu yangu huyu.
Inaonekana kuna kitu nakusumbua.
Nikasema naelekea kwangu sasa, manake tumeshinda siku yote.
Simpatie maisha nafasi tena kwa maisha yetu. In fact, turudi kuassociate na wao tena.
Alafu
Umesikia?
unajua kama uko kwangu na imefika masaa ya kutoka, utasema ndugu yangu kwa heri, mama watoto, unaelewa?
Hii ni mbegu mbaya.
Sasa nikamwaga huyu, ile kwenda kuaga mama watoto hayuko.
Kwani inastahili kukaa kwa nyumba?
Hajalala, hajafanya. Saa 3 tena na nusu usiku. Mimi nashindwa, hii ni mara ya tatu.
Can you help me with your phone?
Kunaendaje?
Juu hiyo story nasikiza kuna vitu yenye si understand.
Tafadhali tusaidie.
Can you help me with your phone?
Eh?
Simu yangu hata huwezi pata evidence yoyote madam.
Achukue.
Ndio I'm saying, can you just help me with your phone because tumekuomba kama hujui.
Hata wewe tumia nguvu yako.
Can you just help me with your phone?
Na kama ni simu pia mngeniambia nikuje nikijua mtu anapeana simu.
Nipatie kutolea kila kitu.
Fungua kila.
Hata ana
Niende kwa photos.
huyu ni nani huyu?
Jesus Christ. Huyu mwanamke daktari anatembeanga akiwa uchi. Kama amejifunga vitu za
Babe, si ulinipea freedom ya kuvalia vile nataka.
Usionyeshe kila mtu.
Si you just said my dress my choice.
Usionyeshe kila mtu mimi.
Jesus.
Si ulisema mimi naweza valia vile nataka babe.
Let me see. Let me see.
Yes, you are free.
Unatembea kama umejifunga vitambaa za red kama
Si
Let me see.
mganga.
Unajua nilikuwa nimewaambia huyu mwanamke sio mwanamke
Unaona?
Mimi babe
mzuri.
What?
wangu ako sawa na mimi sioni shida.
What? I can't believe this.
You can say anything. What? What you can't believe?
She's the one.
I can you shut up? What are you not believing?
I said it.
That is your
I said it.
Just shut up.
wife.
Yeah, I said you do
Si ulisema?
Mzee,
Do away with
charms to
imagine bibi yako amejifunga hizi.
my wife.
Omondi.
My ass, you are aware of this, are you not?
Do away with my wife.
Ah, now the truth is here.
I have a freedom.
You see my son? The truth has come out.
Yes. I was given freedom by my husband.
This woman uses charms on your father.
Huh?
Do away with my wife.
I told Omondi.
Chance.
So
Could have done that before.
Yaani bado unakubali. Bado
I told him.
Exactly.
una side na yeye.
Mi nasema she is my wife.
Look at this picture.
Exactly.
Look at this picture.
ngoja kwanza, unajua
What was she doing?
Na niko na freedom.
Yes.
nashuku kabisa kama ulimoa juu ya mapenzi.
Stop. We are not entertaining you.
Oh,
Mambo ya kuoana
We are very comfortable.
no, no one is entertaining you.
nini is not your problem.
We don't want you in our family.
It's not your problem.
Just stay with your wife there.
Madam,
That is between me
Please.
go away.
and my wife.
Stay with your wife. Go away.
That is me
You marry
Leave my wife
and my wife.
me.
out of this and
You married.
So this is what you
leave my brother.
Am I married to you to go away?
do. So this is what you do to Omondi.
You are not married, you are married to spirits out of there. Is this what you're doing?
You're losing your mind.
No, you're actually losing your mind.
I go away. You married me.
First, I can't believe it. Let me see again.
Who would even marry a slut like
Hata amebeba tu ona ingine ameona
Then who are you
you?
snake.
to tell me to walk out?
Ah, oh my
I'm the brother here.
Mind your own business with your woman.
God.
Mzee, ulikuwa unajua bibi yako anafanya vitu kama hizi.
What shade? What is this?
Mpaka anabeba nini?
What am I seeing?
Snake.
Babe, snake is a pet.
I have freedom with my house.
Snake is a pet
Oh, this man cannot see
Exactly, babe.
wearing red
I have a
anything.
We are keeping
freedom.
clothes.
snake
I have
This
as a pet now.
freedom.
They are just here
man cannot see anything on that.
I have freedom.
making noise. Are we not supposed to keep pets? Huh?
I have a freedom in my
Snakes.
I don't like it when you just keep on.
place.
Snakes for pets.
Yeah, exactly.
You that cannot be in the same space with
No way.
Do
snakes.
But I'm okay with it.
away with my place.
Ngoja, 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 ngoja mzee, ngoja mzee. We, na wewe kata,
Can't believe this.
Wewe
we
That's a pet.
endelea na maisha yako na
kata mdomo. Mzee,
And my
mimi niko na yangu.
ndugu, hata na
son loves snakes, by the way.
Niko na maisha yako, uko na
ndugu yangu.
Those are my best friends.
maisha yako wewe.
Nyoka. Nyoka.
Babe,
Uko na maisha yako.
Nyoka.
you said I can keep any pet that I want.
Pets
Yes.
Yes, including lion, anything I want.
of everything.
Yes.
I said you use chance.
Lion, and then you.
I was not wrong. I had my feelings showed
Just shut up. I
All right, tell us some
me
have no time
more.
this is not normal.
for you for now.
Okay.
I want to deal with
Tell us some more.
Because Omondi is not that what he is.
them.
He has changed because of you. What you have done for him.
You
Bad, bad, bad things.
This is my happy place.
just go to America and do
Continue talking.
Oh,
whatever you want there.
Okay, can you give me space? I talk kindly.